Tena wakati huu tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno lako, Roho Mtakatifu katuhudumie katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wasaa mwingine ambao Bwana umetupa wa kuweza kulisikia neno lako. Mhudumie kila mmoja ambaye amejidhihirisha mbele zako. Nia yake ni kutaka kuyajua mapenzi yako Mungu apate kuyatenda. Basi kwa Roho yako Mtakatifu tunakusihi asiondoke mtu vivi hivi kama alivyokuja, lakini kwa neno hili apate kupokea na kuyajua mapenzi yako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu linasema mvaeni Bwana Yesu Kristo. Mvaeni Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 13 mstari ule wa 14. Warumi 13:14. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Mvaeni Bwana Yesu Kristo. Kama jinsi ambavyo tunavaa mavazi haya tulio nayo katika mwili, tunavaa nguo, tunavaa mavazi mbalimbali namna tofauti, na mtu akikuangalia, mtu akiniangalia, ananiona nimevaa mavazi, na kwa mavazi haya yananitambulisha kwa namna nyingi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho yako mavazi ambayo mtu anaonekana ameyavaa. Hivyo ulivyo, mbali na hizo nguo ulizovaa, yako mavazi mengine katika roho ambayo umeyavaa. Aidha itakuwa ni mavazi ya wokovu, ikiwa wewe umeokoka na umemvaa Kristo, utaonekana katika roho umevaa mavazi ya wokovu, au utaonekana umevaa mavazi mengine ambayo siyo ya wokovu. Isaya 61 mstari ule wa 10. Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari ule wa 10. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki. Amenifunika vazi la haki, mavazi ya wokovu. Kwa hiyo si tu swala la kusema umeokoka, unampenda Yesu, umeokoka na Bwana Yesu asifiwe nyingi sana mdomoni, lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho utaonekana aidha umevaa mavazi ya wokovu au haujavaa mavazi. Wakati mmoja nikakutana na mtu mmoja. Huyu mtu akasema, unajua ninyi walokole hamfahamu, sisi tunawajua watu waliookoka si kwa sababu ya Bwana Yesu asifiwe au tunawaona wamebeba Biblia, hapana. Lakini tunayo macho yetu ya rohoni. Tunayo macho yetu ya rohoni katika ulimwengu wa roho. Tukimwona mtu namna hii, tunamwona amevaa mavazi, amevaa nguo. Kwa macho yetu ya ndani tunamwona amevaa nguo, tunajua huyu ameokoka. Si kwa sababu anasema Bwana Yesu asifiwe. Hayo mavazi tunayoyaona sisi kwa macho yetu ndiyo yanayotutambulisha kwamba huyu ameokoka. Na kama hajaokoka, watu wote ambao hawajaokoka tukiwaangalia hawana nguo, wako uchi. Ilinishangaza. Lakini kumbe ndivyo yanavyonena maandiko. Biblia inaeleza kwamba maana amenivika mavazi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hili linathibitisha kwamba kumbe mtu ambaye ameokoka kweli kweli, mtu huyu anakuwa amemvaa Yesu Kristo.
Na mtu ambaye hajaokoka maana yake ni kwamba huyu hajamvaa Kristo na hivyo hana mavazi, yuko uchi. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 26 mpaka 27. Wagalatia 3:26 mpaka 27. Maandiko hapo yananena, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Sasa iko hivi, mtu ambaye amemkiri Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi, kama inanavyo maandiko katika kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 10 na tena mstari ule wa 13. Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10 na mstari wa 13. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Mstari wa 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Ataokoka. Kwa hiyo wokovu tunaupata kwa kumwamini Kristo, kwa kumwamini Yesu. Vile tunavyomwamini Kristo na kwa kazi aliyoikamilisha pale msalabani, tukatubu dhambi na kuziacha kama inanavyo Mithali 28 mstari wa 13. Mithali, kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13, afichai dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ndivyo tunavyoupata wokovu kwa kutubu dhambi, tunaziacha kwa jina la Yesu na kuamini kazi aliyoifanya Kristo pale msalabani. Ile damu yake Yesu iliyomwagika msalabani ndiyo ambayo inatajwa katika maandiko kwamba damu hiyo inatusafisha dhambi yetu yote, inatusafisha dhambi yetu yote, na tunaoshwa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani tunapozitubu dhambi zetu zote, kwa kumaanisha kuziacha. Sasa ndivyo ilivyo, hatimaye tunaokolewa. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Hapa tunaendelea mpaka mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akitubu dhambi zake zote na kuiamini kazi ameifanya Kristo pale msalabani, ile damu ya Yesu kwa msalabani ndiyo inayotusafisha, ndiyo inayosafisha dhambi. Nasi tumeziungama na kuacha namna hiyo. Biblia ndipo inaposema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wake, ndiyo wale waliaminio jina lake. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Kitabu kile cha Yohana na sura ile ya kwanza na mstari ule wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ndio wale waliaminio jina lake. Tunakuwa ni watoto wa Mungu, tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Sasa baada ya kuwa tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, ni muhimu sana tukamvaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana tukahakikisha kwamba tunamvaa Yesu Kristo ili tupate mavazi ya wokovu. Tuwe na mavazi ya wokovu, na hata wengine watakaotushuhudia watuone tumevaa mavazi ya wokovu. Na mtu akivaa mavazi ya wokovu, mavazi hayo yanamtambulisha kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Ndio ile mistari ambayo tuliangalia pale katika Galatia mwanzo sura ya 3 mstari wa 27, mstari wa 26 mpaka 27. Kwa kubatizwa, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo ni muhimu mtu katika maisha yake akawa amehakikisha kwamba amemvaa Kristo Yesu. Kuna faida zilizo za muhimu sana mtu anapokuwa amemvaa Kristo kwa kubatizwa na kwa maisha yake, ushuhuda ambao utaambatana naye katika maisha yake. Maana yeye aliyemvaa Kristo atafanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura ya 16 mstari wa 16. Marko 16:16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amehukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Huyu anakuwa amemvaa Kristo, ameamini na kwa kuamini amemkiri Kristo, ameungama, ametubu dhambi zake zote, ameoshwa kwa damu ya Yesu, amekuwa ni mtoto wa Mungu, amebatizwa, amemvaa Kristo, amekuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Yeye aliyemvaa Kristo, yeye ambaye amekwisha kumvaa Kristo, amekwisha kumwamini Kristo, amekwisha kubatizwa, ameuvua utu wa kale, ameachana na mambo ya zamani, amezaliwa mara ya pili, amezaliwa upya. Mtu huyu matendo yake ya kale ya uovu yanakuwa mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi ambao siku za nyuma kidogo, zamani kidogo, tumeokoka siku za nyuma kidogo, tulikuwa tunaambiwa injili ya kweli. Siyo injili hii ambayo inahubiriwa sasa hivi, injili ya uongo ambayo watu wanaoipokea injili hii kwa hakika hawajamvaa Kristo. Maana huwezi kumvaa Kristo kama hujaambiwa neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uambiwe maneno ya kweli ambayo yanakufanya ujue wokovu wa kweli, na huo wokovu wa kweli ambao unatokana na neno lake Kristo mwenyewe, ukalipokea, ukaliamini. Hilo neno litakufanya uweze kumvaa Kristo, kwa sababu hatuwezi kumvaa Kristo ikiwa utu wetu wa kale bado haujabadilishwa. Bado sisi ni watenda dhambi, hatujamvaa Kristo wala hatujahubiriwa habari ya wokovu wa kweli. Sikiliza nikwambie, wokovu wa kweli ni habari njema za ufalme wa Mungu. Wokovu wa kweli ni habari njema za ufalme wa Mungu zinazohusiana na mwanadamu kukombolewa, kuokolewa, kwa sababu wanadamu wote tumefanya dhambi, hakuna atendaye mema hata mmoja, wote ni wenye dhambi machoni pake Mungu.
Na hiyo ndiyo sababu ambayo Kristo alikuja ulimwenguni, ili auokoe ulimwengu wenye dhambi, atuokoe wanadamu wenye dhambi, tupate kumwamini na kutubu dhambi zetu zote, na yeye atupatie wokovu utokao kwake, utakaotufanya sisi tuwe watoto wa Mungu, tuwe watoto wa Mungu ambao hatuenendi tena katika mapenzi ya wanadamu au mapenzi ya ulimwengu huu, lakini ni watu tuliomwamini Kristo, na kwa sababu ya kumwamini Kristo tumetubu dhambi zetu na kuziacha, na sasa maisha yetu yanatafuta kumpendeza Mungu na si wanadamu katika jina la Yesu. Kwa hiyo wokovu ni habari ya kuachana na maisha ya dhambi. Leo injili hiyo haihubiriwi hivi. Leo unajua tunahubiriwa vipi? Unataka kufanikiwa, mwamini Yesu utaokoka. Unataka kubarikiwa, eh? Unataka kubarikiwa, mwamini Yesu utaokoka, utabarikiwa. Unataka kuolewa, unataka gari, unataka nyumba, unataka fedha, mwamini Yesu atakuokoa, utapata pesa. Biblia inasema hiyo ni injili nyingine. Hiyo ni injili nyingine. Hiyo ni injili nyingine, na huyo ni Yesu mwingine. Huo ni wokovu mwingine. Wokovu unahusiana na habari ya mwanadamu kusamehewa dhambi zake na kumwamini Kristo, na akaacha matendo yake ya giza, akaacha matendo yake ya dhambi. Sasa akawa ni mtu anayemwelekea Mungu kwa maisha yake katika jina la Yesu. Sema amen. Mtu mmoja sema amen. Ndivyo tulivyokuwa tunahubiriwa sisi zamani. Ukiona mtu aliyeokoka wa zamani, ilikuwa ni ishu ya kutubu dhambi zako na kuziacha na kumgeukia Mungu. Hiyo sio injili yako sasa hivi. Ndio maana sasa leo tuna watu wengi ambao wamesema wameokoka, lakini hawajazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio kubatizwa kama watu wengi wanavyofundishwa kwamba ukibatizwa umezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni pale ambapo mtu anamwamini Kristo Yesu na huyo mtu akapata badiliko la moyoni, ule utu wake wa kale uliokuwa unamvuta na kumfanya mtu huyu atamani maisha ya dhambi, ule utu wa kale Mungu anauharibu. Ni muujiza unatokea ndani ya mtu. Yule mtu anachukia kabisa maisha yake ya uovu aliyokuwa nayo hapo kabla, maana atajua kwamba alikuwa anamtenda dhambi Mungu, na sasa ametubu dhambi zake, anamgeukia Kristo na kupenda kukaa akiyatenda mapenzi ya Mungu, wala hataki tena maisha ya dhambi katika jina la Yesu. Huyo mtu amemvaa Kristo. Nasema huyo mtu amemvaa Kristo. Huyo mtu amekutana na Yesu. Huyo mtu amekutana na Yesu. Sikiliza, ukiokoka, maisha kuokoka ni maisha ambayo mtu anakutana na Yesu. Sauli anayeitwa Paulo alipokutana na Yesu, maisha yake alipiga U-turn. Alikuwa safarini anaenda Dameski akiwa na vibali vya wakuu wa makuhani na Mafarisayo na nani, anakwenda kuwakamata wanafunzi wa Yesu au watie magerezani. Wengine walikuwa na burutwa, wengine wanauawa kama Stefano. Wakati akiwa njiani, anasema nuru kali ikamulika, nuru kali ikamulika, akadondoka chini Sauli. Akasikia sauti inamuuliza, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Akauliza, ni nani wewe Bwana ninayekuudhi? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, mimi ni Yesu unayeniudhi, lakini amka sasa, ninakupa majukumu mengine. Hey. Yule Sauli wa zamani akabadilika kabisa tokea pale. Ile roho iliyokuwa inamfanya na wafuatilia wanafunzi wa Yesu, anawakamata, anawaua, anatoa magerezani, Sauli akawa si yule, akabadilika sasa akawa ni Sauli mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Mafarisayo hawakuelewa, Rafiki zake hawakuelewa, wazazi hawakujua huyu bwana kimempata kitu gani. Huyu alikuwa ni mwenzetu, tena tulimpa barua za kwenda nazo kule Dameski, akawakamata wanafunzi wa Yesu. Sauli amepatwa na nini? Sauli amekutana na Yesu. Sauli amekutana na Yesu. Kama oh, ukikutana na Yesu maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Ukikutana na Yesu, ulikuwa mlevi, hutalewa tena pombe katika jina la Yesu. Ulikutana na Yesu, ulikuwa ni mtenda dhambi, ni mzinzi, hutakwenda tena kwenye uzinzi katika jina la Yesu. Umekutana na Yesu, ulikuwa ni mlevi, ulikuwa ni mwizi, ulikuwa ni jambazi, ulikuwa ni mchawi, ulikuwa ni mshirikina, uovu wowote unaoujua, mtu akikutana na Yesu anazaliwa mara ya pili. Ile roho chafu mbaya inaondolewa, Bwana anaweka roho yake, mtu huyo anabadilika, anakuwa ni kiumbe kipya. Sema amen. Sema amen. Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya. Na inabakia story ya hapo zamani. Hapo zamani nalikuwa mwizi, hapo zamani nalikuwa mlevi, hapo zamani, hapo zamani, lakini sasa Yesu ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu aliyeokoka, mtu ambaye utu wake wa kale umeharibiwa, umevuliwa, amepewa sasa utu mpya, huyo mtu lazima awe na historia zamani. Lazima awe na historia zamani kabla hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tito sura ya 3. Kitabu cha Tito, tuone ushuhuda huo wa hapo zamani, sura ya 3 Tito, mstari ule Tito sura ya 3 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 4. Tito sura 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa tuna akili, tulikuwa waasi. Zamani ulikuwa nani? Tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukizana hapo zamani. Sikiliza mstari wa 4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wema wake Mungu, wema wake Mungu si kwa sababu ya matendo yetu, wema wake tu Mungu ulipofunuliwa katika maisha yetu, alituokoa, akatusamehe dhambi zetu, akatusafisha kwa damu yake, tukazaliwa mara ya pili, na sasa tumemvaa Bwana Yesu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni jambo la muhimu ambalo kila mtu ambaye anasema ameokoka lazima ajihakikishe kwamba yuko ndani ya Yesu, amemvaa Bwana Yesu, atakuwa na ushuhuda jinsi ambavyo ule utu wa kale umeharibiwa na sasa amefanywa kuwa utu upya. Huu utu upya ni utu ambao kiu ya dhambi, kiu ya uovu, kiu ya maisha ya anasa, maisha ya uovu, maisha yasiyompendeza Mungu, hiyo kiu inaendelea, inaondolewa na huyo mtu hawezi kuendelea na maisha namna hiyo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Waefeso Sura ile ya 4 na mstari wa 24. Waefeso 4:24. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, sikiliza. Wokovu ulioko duniani ni mmoja tu. Ni wokovu wa nani? Wokovu wa nani? Hakuna wokovu wa wanadamu, hakuna wokovu wa dhehebu, hakuna wokovu wa kanisa. Unajua sisi tumeokoka, lakini kanisa letu sisi tunavyookoka tunaokoka tofauti na ninyi. Ninyi mmezidi sana. Sisi hatuko hivyo. Wokovu uko mmoja. Kuna wokovu original, kuna wokovu fake. Basi. Basi. Ndivyo bidhaa zinavyokuwepo kwenye soko. Bidhaa zilizoko sokoni kuna OG, alafu kuna nini? Kuna nini? Kuna fake. Sasa leo fake iko nyingi, halafu inapendwa sana, alafu watu wanaipigia debe sana, alafu fake inaonekana ndio OG. Kuna original, alafu kuna fake. Muulize mwenzio, umevaa original, umemvaa Yesu fake? Ndio tutajua leo. Ndio tutajua leo. Maana nataka tujikague kama kweli wewe umeokoka, umevaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na kweli na utakatifu. Umevaa wewe utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu, au umevaa kitu kingine? Unajua, tunavyoendelea na imani lazima ifike mahali tuna uwezo wa kupambanua. Amen. Lazima tupambanue ipi iliyo ya kweli na ipi iliyo ya uongo. Watu wenye magari, unapokwenda sasa hivi kununua spare, ukifika dukani unaambia bwana, hapa spare yako hii hapa, unataka original au wasemi fake? Maana ukisema fake ni neno moja halifai. Kuna neno lingine wanalitumia. Unataka original au unataka tu ile ya kawaida? Wanatumia ya kawaida. Unataka ile yenyewe OG au unataka ya kawaida? Maana bei ni tofauti. Original bei iko juu, lakini kuna ile ya kawaida itakusukuma. Utatembea lakini haifanani na OG. Sasa chagua mwenyewe. Ninyi wenye bodaboda mkienda kwenye spare unaambiwa iko yenyewe kabisa ile OG, lakini kuna hii itakusukuma. Utaenda miezi miwili mitatu, lakini utarudi tena. Sasa chagua yenyewe. Sasa kwenye imani hakuna ya kukusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mambo ya imani hakuna ya nini? Ya kukusukuma sukuma kwa siku chache. Huku unatakiwa uwe na kitu kilicho halisi chenyewe, uwe na Yesu mwenyewe. Hakuna Yesu wa kukusukuma sukuma, hakuna Yesu wa kukusaidia saidia. Huku kuna Yesu OG katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia watu hapa, oh, nikaenda kwa fulani nikapewa mafuta nikapewa na maji, yani nilipotumia hadi ndio kama kule ulipewa feki. Huyu ni Yesu feki. Yesu feki hayuko kwenye maji, yuko kwenye maji. Yesu original hayuko kwenye maji, hayuko kwenye mafuta, hayuko kwenye chumvi. Yesu OG yuko kwenye neno, yuko kwenye neno, yuko kwenye neno lake katika jina la Yesu. Yeye analituma neno, na lile neno anasema neno lake ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake ni moto, tena ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande katika jina la Yesu. Hilo ndilo neno la Bwana. Neno la Bwana ni moto ulao.
Neno lake Bwana ni moto uteketezao. Hili neno kuna wakati litakuwa ni tamu, maana neno hili pia linatajwa kwamba ni upanga ukatao kuwili. Upanga ukatao kuwili, unakata huku na huku. Kuna wakati itaonekana ni kitu ambacho kinatupendeza, lakini kuna wakati neno la Mungu linaweza likawa chungu, lakini bado linabaki kuwa neno la Mungu. Bado linabaki kuwa neno la Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu asiyehojiwa. Ni Mungu ambaye ametoa maagizo yake yasiyobadilika. Ni Mungu yeye yule jana na leo na hata milele. Sisi sehemu yetu ni kutii na kuiangalia mapenzi yake na kuyatenda katika jina la Yesu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 15. Waefeso sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 15. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Yesu feki huyo. Lakini tuishike kweli. Tufanye nini? Tufanye nini? Tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuishike kweli, watu wa Mungu. Achana na watu ambao wanatuletea maneno ya kutufariji. Ndiyo maana hatumwoni Mungu katika maisha yetu. Unajua, ukiokoka lazima umwone Mungu. Ukiokoka lazima ujawe na shuhuda za kwako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na shuhuda zako mwenyewe binafsi katika maisha yako, katika mapito yako. Unaweza kukaa na mtu ukamweleza mtu uzoefu ambao umekuwa nao pamoja na Mungu, pamoja na Yesu katika maisha yako ya wokovu. Maana ni uhusiano wako wewe binafsi na huyu Yesu, kwa sababu umeishika kweli yake katika jina la Yesu. Na kweli ni nini? Kweli ni neno lake Mungu. Kuishika kweli, kuishika kweli ni kushika neno lake Mungu, neno lake Yesu. Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Hiyo ndio kweli. Kweli sio ngonjera za watu, kweli sio madhehebu, kweli sio dini, kweli sio lolote. Kweli ni neno la Kristo. Full stop. Kama mtu anasema kwamba sisi kanisa letu ni kweli, sisi madhehebu yetu ni kweli, tutakupima kwa jinsi ambavyo ninyi mnaliishi neno la Kristo. Basi Yohana 17 mstari wa 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Neno lako ndiyo kweli. Lakini sio hilo tu, Yesu Kristo mwenyewe anaitwa kweli. Yeye mwenyewe jina lake lingine Yesu ni kweli. Sasa maneno yake yote ni kweli, matendo yake yote ni kweli, maagizo yake kwetu ni kweli, neno lake kwako, kwangu ni la kweli. Kwa hiyo kama unataka kuishi kwenye kweli, unataka kuijua kweli, unataka kumvaa Yesu wa kweli, unatakiwa ukae kwenye neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usichakachue wala usikae mahali ambapo neno linachakachuliwa. Usikae hapo. Wako watu ambao wanachakachua neno ili kuwapendezesha wale watu waliokaa, wale wanaosikiliza. Huyu mtu yani anaongea maneno ya kutufariji sana, anaongea maneno mazuri. Huyu mhubiri mimi ninampenda sana. Unajua, yani huyu anajua kuhubiri, haongei maneno ambayo yatakuumiza. Yeye huyu anaongea tu maneno mazuri, yale ambayo anajua watu watayafurahia. Yesu alikuwa anaitwa kweli. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna namna nyingine tutamwona Mungu.
Hakuna namna nyingine ya kuingia kwenye mbingu isipokuwa kwa njia ya nani? Kwa njia ya nani? Kwa kumwamini Yesu. Yeye mwenyewe akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa njia ya mimi. Kwa sababu hiyo, watu wa Mungu, tunatakiwa kumvaa Kristo Yesu na kuuvua utu wa kale, kuzivua tabia za zamani, kuvua mambo yale ambayo tulikuwa tunayafanya kabla ya kuokoka. Tulikuwa tunaenda kwa waganga wa kienyeji, sasa tumeokoka, hatutumainii tena waganga. Tulikuwa tunaishi kwa ujanja ujanja, tunaiba, tunafanya hivi, hatufanyi hivyo tena. Utu ule wa kale ambao tuliufanya kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu, maisha ya uovu, tukishaokoka sasa tumemvaa Kristo, kitakachoonekana utu ule wa kale, utu ule wa kale unakuwa unaondoka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Msiambiane uongo. Sikia watu waliokoka, kama umemvaa Kristo Yesu, msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Aha. Biblia iko wazi. Tunauvaa utu mpya, tunauvua utu wa kale na matendo yake, na matendo yake. Yale yote tulikuwa tunayaendea kabla tujaokoka, matendo hayo yanaondoka. Ukiona matendo hayo bado yamebaki kwenye maisha yako, ujue wewe hujamvaa Bwana Yesu, huna vazi la wokovu. Hivyo ulivyo bado hujavaa kitu, upo uchi. Inabidi uende tena msalabani, umwambie Bwana Yesu, ninahitaji vazi lako la wokovu, kwa sababu yeye aliyevaa vazi la wokovu, mtu huyo amevaa vazi la wokovu, amefanywa upya ndani yake. Amekuvaa Bwana Yesu, amefanywa upya ndani. Utu wa kale umeondolewa, utu wa kale na matendo yake umeharibiwa, utu wa uovu ndani yake umeharibiwa. Mtu huyo sasa yuko ndani ya Yesu, na Yesu yuko ndani ya huyo mtu. Huyu mtu amemvaa Yesu, yuko ndani ya Yesu. Katika ulimwengu wa roho, ukimwangalia nje yake, anayeonekana ni Yesu, maana yeye yuko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yohana, Yohana sura ile ya hapo tuangalie mistari mingi mingi. Yohana sura ile ya 15 mstari wa 4. Yohana 15 mstari wa 4. Shetani anakuweza kwa sababu hauko ndani ya Yesu. Kwa neno hili siku ya leo, hamia ndani ya Yesu katika jina la Yesu. Yohana 15 mstari ule wa 4. Kaeni ndani yangu. Huyo ni Yesu. Tukae ndani ya nani? Ndani ya nani? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Tuendelee ule mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi Kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 7. Mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Angalia vizuri hapo. Kukaa ndani ya Yesu, maneno yake yanakaa wapi? Maneno yake yanakaa wapi? Haina maana kwamba tunakariri hivi maneno ya Mungu. Maneno yake Yesu kukaa ndani yetu, maana yake ni sisi kuyajua mapenzi yake na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Unajua, ukimvaa Yesu, maneno yake Yesu yakikaa ndani yako, ukiyajua mapenzi ya Yesu na kuyaishi, yeye anasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kumbe wakati mwingine kuto kujibiwa maombi, tatizo hatujakaa ndani ya Yesu, maneno yake hayajakaa ndani yetu, sisi hatujaishi kwa mapenzi yake, hivyo tunajizuilia hata matokeo ya maombi, majibu ya maombi yanakuwa yako mbali na sisi kwa sababu hatujakaa ndani yake, na yeye anasema tukae ndani yake, tumvae Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Paulo mtume, mtu huyu ambaye alikuwa kinyume na Injili, akawa anatumwa kwenda kuwakamata wanafunzi wa Yesu wakati anaitwa Sauli, kabla hajaokoka. Sauli alipokutana na Yesu, na Yesu akamwambia, nimekutokea ili nikutume uende ukawaeleze watu maneno yangu, waache uovu, waache dhambi, waache kumtumikia shetani, waache mambo ya giza, waje kwenye nuru. Sauli hakulikataa hilo neno, hakubishana nalo, alilipokea. Alipolipokea akafanya vile vile alivyoagizwa na Yesu. Akaamua kukaa ndani ya Kristo, akaamua kumvaa Yesu. Na ndio maana Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa sana, maana alikubali kugeuka, alikubali kuacha uovu, alikubali kuacha dhambi, na sasa akajua anayo jambo moja tu la kumtumikia Mungu kwa kuyatenda mapenzi yake. Ndio maana mtu yule katika maisha yake alifanikiwa sana, na sisi yatupasa tuweze kumfata Paulo katika jina la Yesu. Yeye mwenyewe anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa kwanza. Paulo mtume anasema hapa, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu kweli alimfuata Kristo. Ni mfano wa kuigwa aliyotuachilia. Na hata yeye mwenyewe inafika mahali anasema wala si mimi tena niishie, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Sisi hatuna ujasiri wa kusema hivyo. Hatuna. Kwa sababu gani? Hatujamvaa Yesu. Bado tumempa Yesu sehemu ndogo sana maisha yetu, na tunataka tumuone Yesu akijidhihirisha katika maisha yetu. Haiwezekani. Haiwezekani. Ikiwa tunataka Kristo ajidhihirishe katika maisha yako, ufanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Ukubali kusulubiwa na Kristo Yesu na kuzikwa pamoja naye na kufufuka pamoja naye na kumvaa katika maisha yako, ili apate kujidhihirisha na Kristo aonekane katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura la 2 na mstari ule wa 20. Wagalatia sura ile ya 2 na mstari ule wa 20.
Paulo mtume anasema hapo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Huyu mtu unamroga, unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Kwa mtu kama huyu ambaye ameutangazia ulimwengu kwamba uhai wake alio nao ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya nani? Hivi ndivyo ilivyokuwa imepasa sisi wote tuliookoka. Wote tuliookoka ilitupasa kwamba maisha yetu yaliyobakia baada ya kuokoka, maisha hayo tunamwishia Kristo, tunamvaa Yesu, tunakuwa ndani ya Yesu. Wala nisiwe mimi tena, bali ni Kristo aishie ndani yangu katika jina la Yesu. Wala usiwe wewe tena, bali ni Kristo uliyempokea aishi ndani yako katika maisha yako yaliyobakia hapa duniani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobakia kukaa hapa duniani. Narudia tena. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Mstari wa 3. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada za sanamu isiyo halali. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Unaweza kuona neno hilo lilivyo. Unaweza kuona tulivyo mbali na ukweli ambao Mungu aliukusudia kwa kila mtu anayesema ameokoka, amemvaa Kristo. Maana kama umemvaa Kristo, maisha yako yanayobakia hapa duniani si kwa ajili ya kuwapendeza wanadamu, bali kwa ajili ya mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Unajua, huo ndio mlango mkubwa ambao sasa shetani anautumia juu ya maisha yetu. Hapo ndipo tunapofeli. Hapo ndipo tunapoishi. Tumeokolewa, lakini tunataka bado maisha yetu yaliyobakia ya hapa duniani tuendelee kufanya mapenzi ya wanadamu. Tuendelee katika maisha ya tamaa za dunia. Tuendelee katika maisha ya anasa. Hilo ni tatizo. Mungu alikusudia tunapookolewa, maisha yetu yaliyosalia ya kukaa hapa duniani tuyafanye mapenzi ya nani? Uwe ni muda wa kufanya mapenzi ya nani? Maana Biblia inasema yatosha miaka ile ambayo tuliishi katika uovu kabla tujaokoka, inatosha. Tusiendelee na uovu tena. Lakini angalia, wewe ni shahidi. Watu wameokoka, wanasema wameokoka, angalia vituko vinavyoendelea. Watu hao hawajamvaa Kristo, hawako ndani ya Yesu, hawajavaa vazi la wokovu. Bwana Yesu atusaidie katika jina la Yesu. Ni watu ambao wanamheshimu Mungu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali kabisa. Na Yesu aliwaona watu hawa hata wakati wake alipokuwepo duniani. Aliwaona hawa watu ambao walikuwa wanamheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao, matendo yao, watu hawa hawakuwa pamoja na Yesu wala hawakumvaa Yesu.
Na usipokuwa umemvaa Yesu, uko uchi. Ukiwa uchi, huna vazi la wokovu, uchi katika ulimwengu wa roho, adui anaweza kufanya apendavyo katika maisha yako. Huna ukigo, huna ulinzi, huna Mungu, kwa sababu umeaminishwa katika uongo.
Wako watu ambao
Wokovu sio kusema Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio kwenda kwenye makanisa ya kirokole. Wokovu ni kumvaa Bwana Yesu. Wokovu ni maisha. Wokovu Yesu anakuwa ndani. Wokovu tunakuwa ndani ya Yesu. Wokovu ni kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya uliofanywa kwa namna ya Mungu. Wokovu ni kuziungama dhambi zetu zote na kuziacha. Baada ya kuziacha, Mungu anatupatia rehema katika jina la Yesu. Tunakuwa na mwanzo mpya wa maisha yetu. Mungu anaanza kutembea na sisi. Mungu anaendelea kubadilisha maisha yetu. Hutabadilika kwa siku moja, la hasha. Lakini vile Roho wa Mungu ameingia ndani yako, utaona ndani yako hauvutiwi tena na maisha yako ya zamani, haupendezwi tena na ule mtindo wa maisha uliokuwa nao. Sasa Roho wa Mungu ameingia ndani yako, anaanza kukufanya upya, anaanza kukutengeneza siku kwa siku kwa siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Wokovu haukamiliki kwa wakati mmoja,
Bwana Yesu asifiwe.
hauwezi.
Usichakachue.
Lakini kwa kadiri siku zinavyokwenda, unavyoendelea kujifunza, unavyoendelea kuwa na kiu na njaa ya imani, ndivyo Bwana anavyoendelea kuwa ndani yako na kukuongoza kwa Roho wake na kukufundisha na kukuongezea neema inayohitajika ya kukabiliana na kila jambo unalokabiliana nalo hapa duniani kinyume na wokovu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pa namna hiyo, mahali pa namna hiyo, hapo mahali ndani ya huyo mtu anakuwepo Mungu, ameweka makao yake katika jina la Yesu. Amen. Mungu anakaa ndani ya mtu. Mungu hakai kwenye jengo. Mungu hakai humu ndani. Mungu anakaa ndani yako. Kama Yesu anakaa ndani yako, huyu Yesu ni Mungu, tena ni Mungu mkuu. Anakaa ndani yetu. Pale tulipo tuko pamoja nasi. Yeye anakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa pamoja na wewe. Ulalapo, yeye halali, yuko macho, anafanyika kuwa ulinzi juu yako katika jina la Yesu. Anailinda nyumba yako, anailinda familia yako, analinda ulivyo navyo. Anafanyika kuwa msaada mahali popote pale. Akasema, enendeni ulimwenguni mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu anakuwa pamoja nasi. Wewe ambaye umeokoka umefanya jambo zuri sana. Lakini ili uweze kumvaa Yesu kama inanavyo maandiko katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3 mstari 27, unatakiwa kubatizwa. Kubatizwa katika Kristo. Wengine wanaposikia kubatizwa katika Kristo wanatafsiri vibaya, kubatizwa kwa jina la Yesu. Sio maana yake. Sio maana yake. Katika kila jambo sisi tunayangalia maagizo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku ya mwisho tutahukumiwa sawasawa na neno la Mungu, sio sawasawa na maneno ya mhubiri, sio sawasawa na maneno ya askofu fulani au huyu ambaye anajiita nabii na mtume. Yeye mwenyewe ni mtu ambaye atakuwepo kwenye foleni ya hukumu. Atakuwepo mmoja tu atakayeketi kwenye kiti cha enzi. Wanadamu wote watakuwa upande mmoja. Yeye Yesu anasema nitabagua kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Wale waliotenda maovu watakaa upande wa kushoto, waliokaa kulia, wale waliotenda mema na kuniamini watakaa upande wa kuume.
Atakayekuwa anabagua namna hiyo ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu kwamba wewe mtu wa Mungu acha kushikilia madhehebu. Watu wengi sana wataangamia kwa sababu ya neno dhehebu. Oh, mimi hilo sio dhehebu langu. Mimi hili sio dhehebu langu. Kitakachomata sio dhehebu. Kitakachomata ni lile neno ulilolipokea. Je, umelishika neno la Mungu? Je, umemvaa Kristo? Wewe ulishika neno OG, neno halisi, au ulishikishwa neno la uongo? Ulikutana na walimu wa uongo, ulikutana na manabii wa uongo, ukayafurahia maneno yao yaliyo laini ya kujipendekeza. Kaa kwenye neno la Mungu, kaa kwenye neno la kweli. Mvae Bwana Yesu, MVAENI Bwana Yesu Kristo. Amen. Wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu alisaidia kanisa lake ili sisi tusije tukahukumiwa siku ya mwisho kwamba ni watu ambao tulishika vitu vya uongo, tuliaminishwa maneno ya uongo. Lakini siku ya leo, popote pale ulipo, sikwambii kwamba uende katika dhehebu fulani au katika kanisa fulani, hapana. Lakini popote pale ulipo, mtu wa Mungu ambaye unataka kukaa katika kweli, yachunguze maandiko, yachunguze maandiko, yachunguze maneno yake Yesu Kristo, kwamba ni hayo unayohubiriwa, ni hayo unayofundishwa, kwa sababu hukumu siku ile ya mwisho, hukumu ya Mungu itakuwa sawasawa na nini? Itakuwa sawasawa na nini? Hukumu itakuwa sawasawa na Injili. Oh, ikifika hapo huwa ninawaza sana, huwa ninatafakari sana kwamba kama hukumu ya Mungu itakuwa sawasawa na Injili, inakuwaje wale ambao wamepotoshwa? Itakuwaje? Na Biblia inasema hivi, mtu akifanya dhambi ijapokuwa hakujua, mtu huyu ametenda dhambi ijapokuwa hakujua, bado atahukumiwa ya kuwa ni mkosa. Hiyo ni hatari kubwa ambayo inamhitaji mtu afanye juhudi kuyajua maneno ya kweli ya Mungu, kwa sababu hakuna utetezi wa kusema mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa sijui. Ni kweli Yesu ninakupenda, lakini mchungaji wangu yeye aliniambia tofauti. Yeye huyo mchungaji na hao waliodanganywa wote ni moto wa jehanamu. Mambo ya Walawi sura ya 5 na mstari wa 17. Mambo ya Walawi, kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ile ya 5 na mstari wa 17. Mambo ya Walawi sura 5 mstari wa 17. Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake. Maneno haya ndugu zangu yatufikirishe, yatusaidie. Hivi leo hatujui mambo mangapi, na hatupendi kujifunza, hatupendi kujua mambo ya Mungu, na tumeokoka na tunafanya makosa kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kutokujifunza. Mungu anasema ijapokuwa hatukuyajua bado tutahukumiwa. Kwa hiyo si jambo la kulifurahia kwamba unajua sisi yani hatujifunzi sana. Mchungaji wetu akisoma maandiko mawili basi hilo ndilo neno la Bwana.
Nendeni kwa amani. Watu amen. Yaani mapema kabisa, yani mapema kabla hata jua halijatoka, ibada imeisha. Ninyi mnachelewa chelewa. Kanisa gani hilo? Ni heri uchelewe uyajue mapenzi ya Mungu ili usianguke katika hiyo hukumu kwa sababu hukujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itatusaidia nini? Tumeokoka. Kuna mambo fulani ya muhimu katika maisha yetu tumeyaacha. Tumehesabu kwamba ni hasara kwa ajili ya Kristo. Tuje tumpate Kristo. Alafu tunatafuta kurahisisha mambo. Unahitaji mambo rahisi rahisi. Wokovu rahisi rahisi. Upo. Upo. Huo wa namna hiyo upo. Wako watu leo saizi walishasahau kwamba leo walienda kanisani saizi. Walisharudi zamani, walishakula ugali, wamelala, yani wanaota ndoto, wanasubiri kesho. Itasaidia nini? Anitafutaye kwa bidii huyo ataniona. Ni heri tupende mafundisho yatakayotufunulia sasa wakati huu kuyajua mapenzi ya Mungu ili tusianguke hukumuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko, andiko nafikiria tukulisoma la Marko sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 9. Marko sura ya 7 mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Marko sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 9. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo kuna mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, alafu kuna mafundisho yaliyo maagizo ya Mungu. Mtu wa Mungu, tamani kuyajua maagizo ya Mungu na sio maagizo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Umejifunza nini? Mahali pale uliposimama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ninahitaji kufanywa upya. Ninahitaji utu wangu wa kale uondoke. Nivae utu upya uliofanywa kwa namna ya Mungu. Ninahitaji kuvaa utu mpya. Nimvae Bwana Yesu Kristo. Ninahitaji kulivaa au kuvaa mavazi ya wokovu maishani mwangu. Ndio maana nimeokoka. Nimeokoka. Bwana Yesu, nivishe mavazi ya wokovu. Nivishe mavazi ya wokovu. Nisije nikawa ni mtu ambaye nimeokoka kumbe niko uchi. Sijavaa mavazi ya wokovu. Bado nimevaa utu wa kale, wala sijauvua utu wa kale. Ninahitaji kuvaa utu mpya uliofanywa kwa namna yako Mungu. Nisaidie Bwana Yesu, ugeuze moyo wangu, wala nisiyaendee tena yale ya kale niliyokuwa ninayaishi kabla sijaokoka. Lakini wewe umeniokoa ili uniepushe na ghadhabu ya hukumu itakayokuja. Bwana Yesu, nisaidie, nibadilishe. Yesu yuko kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutuokoa na kutuvisha mavazi ya wokovu na kutufanya upya ndani yetu. Yeye awe ndani yako na wewe uwe ndani ya Kristo. Njoo mbele za Bwana, paza sauti yako, mwombe Mungu. Omba. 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 Mwambie Bwana Yesu, nimelisikia neno hili.